Kutoka Dodoma, Tanzania. Hii ni Sky TV na habari kuu usiku huu. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amesema licha ya bara la Afrika kutawaliwa na mataifa yanayozungumza lugha mbalimbali, lakini Kiswahili kitabakiwa lugha pekee inayounganisha na kuleta umoja kwa Waafrika wote. Kimataifa, mataifa ya BRICS kukemea ushuru wa Trump. Na katika michezo, baba mzazi wa Mbwana Samatta afariki dunia. Hujambo na karibu mtazamaji katika ulimwengu wa habari kutoka hapa Sky TV, tukikuletea uchambuzi wa dakika 60 za habari za michezo, biashara, bila kusahau utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni Fredy Cheti. Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amesema licha ya bara la Afrika kutawaliwa na mataifa yanayozungumza lugha mbalimbali, lakini Kiswahili kitabakiwa lugha pekee inayounganisha na kuleta umoja kwa Waafrika wote. Mindi Joseph ana taarifa kamili.
Rais Samia ametoa kauli hiyo leo Julai 6, 2025 wakati akihutubia maadhimisho ya miaka 50 ya uhuru wa Umoja wa Visiwa vya Komoro. Amesema Tanzania iko tayari kutoa walimu na vifaa vya kufundishia ili kuwezesha Kiswahili kufundishwa na kutambuliwa na Waafrika.
Eneo letu la kusini mwa Afrika limegawanywa kuendana na lugha za watawala wa kikoloni. Tumegawanywa kwa wale wanaosema Kiingereza, wanaoongea Kifaransa na wale wanaoongea Kireno. Lugha pekee ya Kiafrika inayoweza kutuunganisha au kuunganisha watu wetu ni Kiswahili. Hivyo, ili kujenga umoja, nitumie fursa hii kupendekeza kwamba Kiswahili, lugha ya mawasiliano, elimu na biashara kati yetu, ifundishwe mashuleni na kutambulika rasmi hapa Komoro. Tanzania iko tayari kusaidia kutoa walimu na vifaa vya kufundishia. Tukumbuke kwamba Kiswahili ni urithi wetu wa pamoja na ni daraja la maendeleo baina yetu. Mheshimiwa Rais Azali Assoumani, Tanzania tukiwa ndugu wa kweli, tutaendelea kuwa pamoja nanyi katika nyakati zote nzuri na ngumu. Tutaimarisha ushirikiano huu, kwani Waswahili husema udugu si kufanana bali ni kufaana. Udugu ni daraja linalojengwa kwa uaminifu, mshikamano na upendo. Hivyo nasi tunawaahidi kuenzi historia yetu ya pamoja, kujivunia urafiki wetu na kujenga mustakabali mmoja uliojaa matumaini kwa watu wetu.
Katika hatua nyingine, Rais Daktari Samia amesimulia visa vinne vilivyoimarisha ushirikiano kati ya Tanzania na Komoro katika nyanja mbalimbali ikiwemo kisiasa, kidiplomasia na kijamii.
Hadithi hii ni ishara ya ushirikiano wa kihistoria wa watu wa Komoro na Tanzania uliojengwa katika biashara, utamaduni na maisha ya kila siku. Kisa cha pili ni hadithi ya Bibi Fatuma na binti wa Moroni. Bibi Fatma alikuwa mwalimu maarufu wa Kiswahili pale Unguja. Siku moja alipokea barua kutoka kwa msichana aitwaye Amina aliyekuwa mwanafunzi kutoka Komoro. Amina aliomba kuja kujifunza Kiswahili nchini Tanzania. Bi Fatma alimchukua Amina kama mwanawe wa kumzaa na alimlea kwa mapenzi makubwa. Amina alisoma na akaweza kufundisha Kiswahili hapa nchini Komoro na baadaye akawa balozi wa urafiki baina ya nchi hizi mbili. Hadithi hii nayo inaonyesha namna lugha ya Kiswahili ilivyokuwa daraja la mawasiliano na elimu baina ya Tanzania na Komoro, ikiimarisha udugu na urafiki wetu.
Rais wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan yupo visiwani Komoro kwa ziara ya kikazi ya siku moja, ambapo amealikwa kama mgeni rasmi na rais wa nchi hiyo kuhudhuria sherehe za miaka 50 ya uhuru ambazo zimefanyika mjini Moroni. Mindi Joseph, Sky TV.
Asante sana Mindi Joseph kwa undani wa taarifa hiyo. Tuangazie taarifa nyingine. Serikali ya Tanzania imeahidi kuendelea kuleta vifaa, kutoa elimu pamoja na kutafuta masoko ili kuongezea thamani madini yanayopatikana nchini. Michael Francis Bundala ana undani wa taarifa hii.
Naibu Waziri wa Madini Dr. Steven Kiruswa ameeleza hayo mkoani Geita Wakati akimwakilisha Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Mavunde kufunga mafunzo yaliyofanyika kwa zaidi ya wiki moja yaliyo na lengo la kuwaongezea ujuzi wachimbaji wadogo wa madini wanaofanya shughuli za uchimbaji mkoani Geita. Dr. Kiruswa amesema serikali hapa nchini itaendelea kuleta, kutoa elimu na kutafuta masoko ya madini, lengo likiwa ni kuyaongezea thamani madini yaliyopo hapa nchini.
Na pia ni waase hawa ndugu zangu wachimbaji na wote tulioko hapa. Sekta yetu imefungamanishwa na sekta zingine zote muhimu za kiuchumi na hata za kijamii. Kwa mfano, kuna hizi program zinaitwa program za kesho iliyo bora. Kesho iliyo bora. Sisi kwenye madini MBT yetu inasimama badala ya Mining for a Brighter Tomorrow. Sasa hizi program ndio zinaleta hivi vitu mnavyoviona. Kwenye program ya madini tunakuja na mafungu ya kuleta vifaa, ya kutoa elimu, ya kuendelea kutafuta masoko na kuhakikisha kwamba madini yetu yanaongeza thamani nchini ili tija iongezeke. Kilimo nao wanayo ya kwao, na kule kwenye kilimo nao wana fursa kwa vijana, kwa akina mama, kwa wenye ulemavu, na mazao yao tunayahitaji sisi wenye migodi, na sisi wenye madini tunazalisha na madini ya mbolea. Kwa hiyo naona kwamba tunategemeana. Maji wanatuhitaji, sisi tunawahitaji.
Rafael Murugale ni mchimbaji mdogo wa madini mkoani Geita. Anasema mafunzo hayo yamewasaidia wachimbaji kujua umuhimu ya kufanya tafiti kabla ya kuanza kuchimba madini pamoja na kuwakumbusha suala la utunzaji wa mazingira.
Mafunzo haya yana vitu vingi sana ambavyo yametufanya tukae wachimbaji ambao tutapata faida badala ya kupata hasara kama ilivyokuwa mwanzo. Kwanza yanatuhitaji kabla ya kuchimba maeneo yetu tuyafanyie utafiti, tujue miamba iko wapi. Lakini yanaenda kuleta faida nyingine ya utunzaji wa mazingira maeneo yetu ya kazi. Hili ni la muhimu sana kwa sababu uchimbaji wetu ni unachafua mambo mengi. Tunakata miti, tunavuruga vyanzo vya maji ambavyo vinaenda kuzaa maradhi kwa watu. Kwa hiyo fursa tuliyoipata hii ya mafunzo ni kitu ambacho kimeenda kutusababishia elimu kubwa katika utendaji wetu.
Mafunzo ya wachimbaji wadogo wa madini yameratibiwa na Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu kwa lengo la kuongeza maarifa kwa wafanyakazi na wachimbaji wadogo wa madini, na zaidi ya watu 400 wameshiriki mafunzo hayo. Kutoka mkoani Geita, Michael Francis Bundala, Sky TV.
Kuelekea uchaguzi mkuu, chama cha wanahabari wanawake Tanzania TAMWA wameendelea kufanya uchechemuzi na kuwajengea uwezo wanawake katika ulinzi na usalama ili wanapojitokeza kugombea nafasi mbalimbali za uongozi wasikumbane na vikwazo visivyo vya haki ambavyo vimekita mizizi katika mila, tamaduni na mtazamo wa kijinsia. Sylvia Daulinge ni msimamizi wa mikakati na miradi kutoka chama cha wanahabari wanawake Tanzania TAMWA, amesema wameendelea kufanya juhudi za kuwalinda wanawake dhidi ya lugha za matusi na udhalilishaji katika siasa.
Kwa majina naitwa Sylvia Daulinge, ninasimamia kitengo cha mikakati na miradi Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA. Kama ambavyo inafahamika, TAMWA kwa zaidi ya miaka 33 inashughulikia uchechemuzi wa haki na ustawi wa wanawake na watoto, akihakikisha kwamba wanawake na watoto wanalindwa, wanapata haki zao, wanapata fursa mbalimbali ikiwemo uhuru wa kujieleza na haki mbalimbali za msingi kwa ajili ya ustawi na kuhakikisha kwamba wanafikia malengo yao. Na kuelekea uchaguzi ujao au huu wa mwaka 2025, TAMWA tangu kuanzisha kwake imekuwa kila wakati, kila mara katika kipindi cha uchaguzi imewajengea uwezo wa wanawake, uwezo wa kuhakikisha kwamba wanashiriki vyema kushiriki katika ile haki yao ya msingi ya kupata nafasi, kwanza kugombea nafasi mbalimbali, lakini pia kushiriki kikamilifu katika kuchagua viongozi, lakini pia kupata haki yao ya msingi ya uhuru wa kujieleza. Na kama ambavyo tunafahamu kwamba huu sasa hivi ni ulimwengu wa kidigitali. So uhuru wa kujieleza ni muhimu sana Lakini pia wanapopata haki yao ya msingi ya kugombea nafasi mbalimbali, pia kama TAMWA tunawasaidia namna nzuri ya kuwa na uwezo, kuwa na mikakati ya kutumia platform mbalimbali za kidigitali, kuhakikisha kwamba wanazitumia vizuri, wanaelezea mikakati yao, wanaelezea sera zao. Lakini kama tunavyojua kwamba katika ulimwengu wa kidigitali kuna masuala mbalimbali, hasa ukatili wa kimitandaoni kwa wanawake na wasichana zaidi. Tumeshuhudia vitendo mbalimbali vya ukatili wa wanawake na wasichana katika kipindi cha kampeni na kuelekea uchaguzi, wakitukanwa, wakinyanyaswa, wakidharauliwa, pengine mavazi yao au vikatuni mbalimbali. Sasa kama Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania kinafanya uchechemuzi wa namna bora ya matumizi sahihi ya mitandaoni. Tunafanya kuwajengea uwezo waandishi wa habari na wanawake katika ulinzi na usalama wanapotumia, lakini namna gani wanapotumia wahakikishe kwamba kwanza wajue wapo kwenye mitandao, kwa sababu mitandao iko tofauti tofauti, lakini wajue kwamba wanakutana na watu tofauti tofauti, lakini wajue haki zao na wajue wanapopata madhira kama hayo wapi wanaripoti, watu gani wanawaendea kwa ajili ya kusaidiana kupata na kulinda haki zao za msingi za uhuru wa kujieleza na kutumia mitandao. Hivyo basi kama TAMWA, kama nilivyosema, tunawajengea uwezo, lakini tunawaunganisha pia na taasisi, mashirika na hasa serikali kwenye mifumo ambayo iko rasmi kama wakipata madhila kwa ajili ya usaidizi.
Mtazamaji, unatazama Ulimwengu wa Habari kutoka hapa Sky TV na tulionayo usiku huu ni pamoja na sheria zilizotafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili zitaanza kupatikana kuanzia mwezi wa 8 mwaka huu ili kujenga uelewa kwa wananchi waweze kutambua haki zao. Karibu tena mtazamaji, hii ni Sky TV na unatazama Ulimwengu wa Habari na tuendelee na taarifa zetu za habari. Ofisi ya Mwandishi Mkuu wa Sheria imesema kuwa sheria zilizotafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili zitaanza kupatikana kuanzia mwezi wa 8 mwaka huu ili kujenga uelewa kwa wananchi waweze kutambua haki zao. Taarifa ya Nora Damian inafafanua zaidi.
Hatua hiyo inafuatia baada ya ofisi hiyo kufanya urekebu wa sheria ambao umehusisha marekebisho ya sheria 446 ili kuhakikisha zinaendana na wakati na zinaeleweka kwa urahisi kwa wananchi, ambapo inatumia maonyesho 49 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam Sabasaba kutoa elimu kwa umma.
Toleo hili la urekebu ni mjumuisho wa sheria zote za nchi. Tunazo sheria 446 na kati ya sheria hizi pia zipo sheria zinazosimamia masuala ya cyber ambayo kwa kiasi fulani yanagusa AI, lakini pia kwa ajili ya kufaidika na huduma ya AI, sheria hizi pia kama alivyoelekeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba zipatikane kwa wananchi, tumeziupload katika mifumo yetu ya kielektroniki na zinapatikana kwenye mifumo ya kielektroniki kwenye mfumo wa OAGMIS. Kwa hiyo mtu yeyote akihitaji kupata sheria hizi, mbali na hard copies hizi, anaweza akapata pia kupitia kwenye mifumo yetu. Kwa hiyo tukadhani ni muhimu tuweze kushiriki katika maonyesho haya ili pamoja na mambo mengine tutoe pia elimu ya mchakato mzima wa utungaji wa sheria.
Ofisi yetu, ofisi ya mwandishi mkuu wa sheria, inakamilisha utafsiri ya sheria ambazo zimetafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili. Kama ambavyo mwandishi mkuu wa sheria ameeleza kwamba sheria zetu nyingi zilikuwa zimetungwa kwa Kiingereza na tulikuwa tumedhirithi toka baada ya uhuru. Sasa kutokana na sheria hizo kuwa katika lugha ya Kiingereza, serikali iliona ni muhimu sheria hizo zikawekwa katika lugha ya Kiswahili, lugha ambayo inatumika na Watanzania wengi na ndio lugha ambayo wanaielewa. Kwa hiyo tulikuwa tumeanza mchakato wa kutafsiri sheria hizo, lakini pia Mheshimiwa Rais alisisitiza na kumwelekeza mwandishi mkuu wa sheria akamilishe tafsiri ya sheria hizo ili ziweze kutumika kwenye maeneo mbalimbali na kampeni mbalimbali kuwajengea uwezo wananchi kuhusiana na sheria zao. Kwa hiyo tumekamilisha zoezi la tafsiri ya sheria na tunatarajia sheria hizo zitatangazwa mwezi wa 8.
Marekebisho ya sheria yanalenga kuboresha misingi ya utawala bora na utawala wa sheria nchini na kurahisisha utoaji wa haki. Kutoka Dar es Salaam, Nora Damian, Sky TV.
Asante sana Nora Damian kwa undani wa taarifa hiyo. Na tuangazie taarifa nyingine. Ili kuongeza ufanisi katika utendaji kazi na kuboresha afya ya akili ya watumishi wa umma, ofisi ya wakala wa barabara nchini Tanzania TANROADS mkoa wa Arusha imetoa mafunzo maalum kwa watumishi wake yakilenga kudhibiti changamoto ya msongo wa mawazo na matatizo ya afya ya akili. Amina Ngahewa kutoka Arusha ana taarifa kamili.
Mafunzo haya yanatolewa kwa watumishi ikiwa ni kufuatia tafiti zinazoonyesha kuwa msongo wa mawazo umeendelea kuwa chanzo kikubwa cha kuporomoka kwa utendaji kazi kwa baadhi ya watumishi, hali inayopelekea baadhi yao kujiingiza kwenye matumizi ya pombe na matendo ya ukatili.
Tatizo ni kubwa kwa kweli. Maeneo matatu ambayo naona anampiga sana mtumishi, moja ni jinsi ya kubalance kazi, pili maumivu ya kazi haswa kwenye upande wa workload, kazi zikiwa nyingi mtu anashindwa kubalance nyumbani, afu tunatokea sana matatizo ya malezi, watoto kuvuta masigara, shisha, bangi, afu matokeo mtoto, mama au mtumishi anaanza kuhangaika na mtoto wake soba huko na nini, matokeo yake ufanisi wa eneo la kazi hauwi vizuri. Kwa hiyo ni lazima tuweze kubalance work life balance, na tunayaona hayo matokeo. Ulevi kwa watumishi, na mara kadhaa clip zimekuwa zikizunguka mitandaoni, watumishi wa umma wamerekodiwa wamelewa maeneo kadhaa. Kwa hiyo ni vyema tusipoyatibu sasa hivi haya mambo yatakuja baadaye kuathiri ufanisi wa kazi. Kuna matokeo nayoyaona hapo hapo wakati nafanya mafunzo, kuna matokeo yanayofuata baada ya mafunzo. Najua baadaye itahitaji utafiti kupita kwenye haya mashirika, lakini kwa sasa ninaona watumishi wakinitafuta, mwingine hata apitie ofisi, anakwambia mimi nina changamoto ya ndoa, mimi nina changamoto ya ulevi, nawasaidia wengine, anawaconnect Muhimbili ili waweze kutibiwa, na wengine wamekuwa wamepata matibabu na wamerudi kwenye ufanisi mzuri sana kwenye eneo la kazi.
Mhandisi Legnard Masawe ni meneja wa wakala wa barabara TANROADS mkoa wa Arusha, amesema matarajio yao baada ya mafunzo hayo ni kuona ufanisi ukiongezeka kazini pamoja na kuimarika kwa mahusiano ya kikazi na kijamii miongoni mwa watumishi hao.
Tunavyofahamu katika nchi yetu ya Tanzania sasa tunapitia changamoto kubwa nyingi za kuwa na watumishi walevi wanaotumia pombe nyingi, lakini zinasababisha madhara makubwa katika utendaji wa kazi, watumishi kushindwa kufika kazini kwa wakati, lakini pia kuwa na afya ambazo haziwezi kuendana na majukumu yetu ya kila siku. Matarajio yetu kwanza, tutakuwa na watu wanafanya kazi kwa amani, watu watakuwa wanafanya kazi kwa ubunifu zaidi, kwa sababu moja ya vitu tumeambiwa ambavyo vinashusha utendaji wa kazi ni mtu kuwa na changamoto kubwa za afya ya akili katika mwili, katika majukumu yake ya kila siku.
Kwa upande wao, washiriki wa mafunzo hayo wamesema yamewasaidia kuwapa tumaini na nguvu ya kusonga mbele na kudhibiti maisha ya kazini, familia na jamii zinazowazunguka.
Kazi zipo zitapita na TANROADS ipo itapita. Kwa hiyo ni vyema sana tukafanya kazi tukijua kwamba kuna maisha. Kwa hiyo tupendane, watumishi tusaidiane, kwa sababu tunapopendana tutajenga mahusiano, hata kama kuna shida tutasaidiana.
Pamoja na kuwa tunabanwa sana na kazi na kila kitu, lakini tukumbuke kusocialize. Unaposocialize unaepuka na vitu vingi, unaweza kujua kwamba wanafanyaje, unaweza kumeet na watu tofauti tofauti, unajua vitu vingi na mambo mengine mengi zaidi. Lakini pia swala la watoto, hata kama tunabanwa na kazi, lakini tujitahidi kuwa nyumbani.
Kutoka mkoani Arusha, Amina Ngahewa, Sky TV.
Ni taarifa ya mwandishi wetu Amina Ngahewa kutokea jijini Arusha. Tuangazie taarifa nyingine. Wanawake wajasiriamali nchini wamehamasishwa kutengeneza bidhaa nyingi na zenye ubora ambazo zitawawezesha kushiriki kikamilifu katika soko huru la biashara la Afrika. Tatu Habib ana maelezo zaidi.
Akizungumza na wajasiriamali kwenye maonyesho ya 49 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam Sabasaba yanayoendelea katika viwanja vya Julius Nyerere, mkurugenzi wa Chemba ya Wanawake Wafanyabiashara Tanzania TWCC Dr. Mwajuma Hamza amesema wanatekeleza programu ya Twende Sokoni Afrika kwa lengo la kuwawezesha wajasiriamali kushiriki kwenye soko huru la Afrika.
TWCC ni daraja la kuwezesha wajasiriamali wadogo. Kwa hiyo mjasiriamali yote anayeanza ana wazo la biashara au hana kabisa wazo la biashara au ndo ana biashara bado ni changa, anapita hapa ili tuweze kumpika aweze kukua. Kwa hiyo tunapozungumzia ukuzaji biashara za wajasiriamali ni lazima tufanye kazi na taasisi mbalimbali na hasa ambazo zinatoa mitaji rahisi na rafiki kwa wajasiriamali hawa wadogo ambao Hawana vigezo vingi vinavyowawezesha kukopa moja kwa moja benki kwenye ambako kuna masharti makubwa. Kwa hiyo TWC tunatekeleza programu inaitwa Twende Sokoni Afrika ambayo inawezesha wajasiriamali kushiriki kwenye soko huru la bara la Afrika. Kwa hiyo kupitia programu ile tunategemea wale ambao wanapata oda pia benki inaweza kuwasaidia kupata mitaji, kuharakisha wao kuweza kufanya biashara kwa urahisi.
Leo nimeshuhudia bidhaa nzuri sana zenye ubunifu ambazo zimetengenezwa na wanawake wa Kitanzania, na ninajua kuna wengi ambao wapo sio tu hapa kwenye maonesho lakini pande mbalimbali za Tanzania ambao sisi kama taasisi ya CRDB Bank Foundation tuko tayari kushirikiana nao, na wakiwa sehemu ya TWCC ni rahisi zaidi kuwafikia, na pamoja na taasisi nyingine ambazo ziko chini ya vikundi mbalimbali vinavyoongozwa na wanawake na vijana hapa Tanzania. Moja kati ya maeneo ambayo ni changamoto kubwa kwa wajasiriamali na wafanyabiashara ndogo ndogo ni uwezo wa kuweza kununua kwa wingi vifungashio ambavyo vinatoka nje. Kwa hiyo sisi tuna dirisha ambalo tuna support ufungashaji vifungashio ambavyo tunaweza kununua kwa wingi. Kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba biashara za wanawake zinajikusanya kwa vikundi, kwa sababu wale wenye viwanda kule nje wanatengeneza quantities kubwa sana. Sasa mama ambaye anatengeneza unga wa lishe hawezi akaweza kununua vifungashio 10,000 kwa wakati mmoja, lakini tukiwa kwenye vikundi ambavyo vinafanya biashara ambayo inategemea vifungashio vinavyofanana, tunaweza tukajigawa zile quantity 10,000 tukagawa, kila mtu akachukua 2,000 mbili, kisha zikafika 5,000. Kwa hiyo kupitia programu yetu pia tuna hilo dirisha la kuweza kuwasaidia wanawake ambao wanafanya biashara zinazohitaji vifungashio vinavyoelekeana au vinavyoshabihiana ili waweze kugawanyana na kupata vifungashio ambavyo vinauzwa na manufacturers ambao wengi wako nje kwa bei kubwa na kwa quantities kubwa zaidi.
Mimi ni Tasfa Bibu wa Sky TV.
Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki Dodoma, Mhashamu Askofu Beatus Kinyaiya amewasisitiza waumini kujitokeza katika kupiga kura katika kuchagua viongozi katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu watakaowatumikia kwa miaka 5 ijayo. Amesema hayo leo katika misa takatifu ya upadirisho pamoja na ufunguzi wa mwaka wa jubilia miaka 50 ya parokia ya Kiwanja cha Ndege mkoani Dodoma, na ametoa rai kwa matumizi sahihi ya akili mnemba AI ili kuepusha maovu na udanganyifu katika jamii.
Mwaka huu ni wa uchaguzi Oktoba. Niombe wa Tanzania twende tukapige kura, kwa sababu usipopiga kura watakuchagulia ambayo humtaki. Ndio maana ukifikiri kwamba nikae nyumbani dasiendi, inakula kwako. Kwa naomba twende tukapige kura. Tumeelewana jamani? Na kumchagua mtu ambaye mnaona anaweza, sio yule aliyokupa. Nisiseme kitu, najua yote. Kipindi hiki ambacho tunaingia, na ninyi ndio mnaingia moto moto kabisa, ambayo ni awamu ya pili ya mapinduzi ya sayansi, ya matumizi ya akili mnemba AI. Ninyi ndio mnaonja hinja hiyo, na katika utume wenu hiyo hamwezi kuikwepa, itawagusa kwa namna pekee sana. Akili mnemba kwanza nini? AI unasikia kila siku, maana ni matumizi ya kompyuta na mashine kusaidia kufanya maamuzi na hata kutoa majibu ya changamoto zetu mbalimbali. Ndio hivyo, watu wameboresha sana kompyuta, kwa hiyo inakuwa na uwezo mkubwa wa kuchukua data na kuzifanyia kazi haraka haraka na kutoa majibu. Sasa AI inaingia katika kipindi ambacho Papa Leo wa 14 ndio naye ameanza utawala wake. Na mjue kwa nini Papa Leo amechagua kuitwa Papa Leo wa 14? Ni kwa sababu alikumbuka wakati wa mapinduzi ya viwanda karne ya 19, Papa Leo wa 13 ndio alikuwa papa. Na yeye changamoto za Industrial Revolution ziliingia wakati wake, na yeye ndio aliandika ile barua yake Rerum Novarum, mnakumbuka, ya kueleza Wakristo tuchukulieje mapinduzi haya ya viwanda? Yalikuwa na faida zake, alipongeza, lakini yalikuwa na madhaifu yake, na hayo aliyataja pia.
Mtazamaji, tunahitimisha katika habari za kitaifa na sasa tunakwenda mapumziko mafupi. Tukirejea ni katika habari za biashara na uchumi.
Sky TV.
Hivi umewahi kujiuliza kuwa ukiwa katika jiji la Dodoma ni wapi sehemu nzuri ya kupumzika? Nikwambie, jibu ni moja tu, ni Central Apartment. Wao wako Kikuyu, mtaa wa Image, jirani kabisa na kanisa la Molovia. Vilevile wako Kisasa, mtaa wa nyumba 300. Central Apartment wana kila kitu cha kufanya wewe ujisikie vizuri pindi unapopata mapumziko. Karibu ujionee uzuri wa Central Apartment. 0716932166, 0762906204. Nikwambie mambo yote siku ingine ni Central Apartment. Season ya Heka Heka 2025 ndiyo hii jamani, hey, inakuwaje? Ule muda wa heka heka kibiashara ndio huu, msimu wa 77 na 88. Kwa kulijua hilo, Sky TV inakupa fursa ya kujitangaza kwa tukio lolote kwa gharama nafuu mno. Je, una biashara, taasisi, kiwanda au kitu chochote ambacho nataka kifike kwenye jamii? Basi ni kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 2025 hadi tarehe 31 mwezi wa 8 2025 ni season ya Heka Heka. Tucheki kupita 0794 96 33 36 na 0673 336199 au tutembelee katika Instagram, Facebook, YouTube, andika Sky International TV. Sky TV katika season ya Heka Heka tunakuambia hivi, tuletee tukufikishie.
Sky TV.
Biashara na uchumi.
Karibu katika habari za biashara na uchumi. Jina langu ni Godliness Gaspar. Mamlaka ya masoko ya mitaji ya dhamana CMSA imewahakikishia Watanzania na wawekezaji kuwa masoko ya mitaji na dhamana nchini ni salama, hivyo wanapaswa kuyatumia kuwekeza katika sekta mbalimbali.
CMSA ni mamlaka, ni mkono wa serikali ambao unasimamia utimilifu wa uwekezaji huu, kwamba tunaangalia balance kati ya wakala wa soko, soko lenyewe, lakini pamoja na wawekezaji, kuangalia kwamba sheria zinafuatwa na hakuna mtu ambaye anadhulumiwa kwa namna moja au nyingine. Lakini pia sheria ya masoko ya mitaji na dhamana imeanzisha pia kuna baraza la masoko ya mitaji, ambayo hizi zote ni hatua zilizowekwa na serikali katika kuhakikisha wawekezaji kwenye masoko ya mitaji wanalindwa.
Afisa uhusiano wa elimu kwa umma wa CMSA Stella Anastasi amesema mamlaka hiyo Imeweka mazingira bora ya usimamizi ili kulinda mitaji ya wawekezaji na kuhakikisha masoko hayo yanatimiza lengo la msingi.
Tumefika hapa tukiwa pamoja na wataalamu wote wa soko ambao wanashiriki kwa namna moja au nyingine katika kuwasaidia wawekezaji ambao ni kampuni au mwekezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha wananchi ambao watapata nafasi ya kuja Sabasaba wasikose kupita katika banda la CMSA ili waweze kukutana na wataalamu wa soko waliobobea katika nyanja mbalimbali za soko ikiwemo uwekezaji kwenye hisa, uwekezaji kwenye vipande pamoja na uwekezaji kwenye hati fungani. Wakiweza kufika mahali hapa wataweza kutatuliwa sintofahamu zao pamoja na kujibiwa maswali mbalimbali ambayo yalikuwa yanawatatiza hapo mbeleni.
Ameongeza kuwa masoko haya yalianzishwa kwa ajili ya kutoa fursa kwa wananchi kuwekeza kupitia hisa za kampuni na bidhaa nyingine za masoko ya mitaji. Hivyo CMSA itaendelea kutoa elimu kwa wanafunzi wa vyuo na kada mbalimbali ili kuongeza uelewa na ushirika wa wananchi katika masoko hayo.
Vile vile napenda kuchukua nafasi hii kuwaalika wanafunzi ambao wako kwenye vyuo vikuu na vyuo vingine vya elimu ya juu, kwa sababu CMSA kwa mwezi huu wa 7 mpaka mwezi wa 8 tuna program ya shindano la wanafunzi wa elimu ya juu, ambalo shindano hili lina lengo la kutoa elimu ya uwekezaji kwenye masoko ya mitaji kwa vijana ambao wako katika sekta ya elimu. Kwa hiyo wakifika hapa tutaweza kuwaelewesha ni jinsi gani wanaweza wakajisajili na hatimaye kuweza kufanya challenge hiyo, lakini pia kwa ambao hawatoweza kufika, wakitembelea tovuti ya mamlaka ambayo ni www.cmsa.go.tz wataweza kukutana na taarifa za ni namna gani wanaweza kujiunga kwenye shindano hili, ambako wakijiunga kwenye shindano hili zawadi mbalimbali zitatolewa ikiwemo zawadi ya pesa pamoja na zawadi ya kuweza kutembelea masoko ya mitaji na kuona ni namna gani masoko ya mitaji yanafanya kazi na namna gani CMSA inasimamia uwekezaji katika sekta hii ya masoko ya mitaji.
Na sasa tutazame viwango vya fedha kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT. Na huo ndo mwisho wa habari za biashara na uchumi. Jina langu ni Godliness Gaspar.
Biashara na uchumi.
Na mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, unatazama Ulimwengu wa Habari kutoka hapa Sky TV, na nikukumbushe tu kwamba sasa tunakwenda katika habari za kimataifa, ambapo huko kubwa zaidi ni mataifa ya BRICS yakemea ushuru wa Trump.
Sky TV. Sky TV.
Uongozi wa shule za Iyula Malaika Pre and Primary School zilizopo Ntyuka Dodoma na Mantengu B mji wa Vwawa mkoani Songwe unatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa awali na msingi.
Kwa wanafunzi wa awali, shule inapokea watoto kuanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Na kwa wanafunzi wa elimu ya msingi, shule ya Iyula Malaika iliyopo Ntyuka jijini Dodoma inapokea wanafunzi kuanzia darasa la kwanza mpaka la nne.
Na shule ya Iyula Malaika iliyopo Vwawa mkoani Songwe inapokea wanafunzi kuanzia darasa la kwanza hadi la tano.
Mzazi au mlezi unakaribishwa kumleta mwanao katika shule za Iyula Malaika kwa elimu bora zaidi.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0745 55 73 79 au 0742 06 24 24 na 0793 18 67 16.
Sky TV.
Habari za kimataifa.
Karibu katika habari za kimataifa. Mimi ni Pius Jayunga. Viongozi wa kundi la madola yanayoinukia kiuchumi ulimwenguni BRICS wanakutana mjini Rio de Janeiro kuanzia Jumapili. Wanatarajiwa kukashifu sera kali za kibiashara za Donald Trump. Mataifa hayo yanayoinukia kiuchumi ambayo yanawakilisha takribani nusu ya idadi ya watu duniani na asilimia 40 ya pato la kiuchumi duniani yanatazamiwa kuungana juu ya kile yanachoona kama ushuru usio wa haki wa Marekani kwa bidhaa zinazoingizwa nchini humo, kulingana na vyanzo vinavyofahamu mazungumzo ya mkutano huo wa kilele. Tangu alipoingia madarakani mwezi Januari, Trump amewatishia washirika na wapinzani kwa kuwatoza ushuru unaoathiri pakubwa uchumi wao. Tamko lolote la mkutano wa mwisho halitarajiwi kutaja Marekani au rais wake kwa jina, lakini linatarajiwa kuwa ujumbe wa wazi wa kisiasa unaoelekezwa kwa Washington. Kwingineko, idadi ya watu waliopoteza maisha kutokana na mafuriko makubwa yaliyoyakumba maeneo ya kati ya jimbo la Texas nchini Marekani imefikia watu 50 wakiwamo watoto 15. Taarifa hiyo imetolewa na maafisa wa jimbo hilo wakati juhudi za uokoaji zikiendelea, huku makumi ya wasichana wakiwa bado hawajulikani walipo. Kwa mujibu wa takwimu zilizokusanywa na shirika la habari la AFP kutoka kwa maafisa wa maeneo husika, kaunti ya Kerr ndiyo iliyoathirika zaidi ikiripoti vifo 43. Kaunti ya Travis imethibitisha vifo 4, Burnet watu wawili na mtu mmoja amefariki katika kaunti ya Tom Green. Kufuatia hali hiyo, gavana wa Texas Greg Abbott ametangaza rasmi hali ya maafa, akilitaja tukio hilo kuwa janga lisilo la kawaida. Rais wa Marekani Donald Trump naye kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii amesema yeye na mke wake Melania wamekuwa wakiwaombea familia zote zilizoathirika na mkasa huo mkubwa. Na hatimaye Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anatarajiwa kuanza ziara rasmi ya kiserikali nchini Uingereza Jumanne ijayo, ambako atalihutubia bunge la Uingereza na kushiriki kama mwenyekiti mwenza wa mkutano kuhusu Ukraine. Ziara hiyo inalenga kuimarisha uhusiano kati ya London na Ulaya baada ya Uingereza kujiondoa rasmi katika Umoja wa Ulaya, Brexit. Macron na mkewe Brigitte wamealikwa na Mfalme Charles wa tatu wa Uingereza kwa ziara ya kitaifa ya siku tatu. Katika siku ya Alhamis, Macron atafanya mazungumzo ya pamoja na Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer katika mkutano wa 37 wa wakuu wa Ufaransa na Uingereza. Mazungumzo hayo yanatarajiwa kuangazia msaada kwa Ukraine, juhudi za pamoja za kukomesha uhamiaji haramu na kuimarisha ushirikiano wa kijeshi na kiulinzi kati ya mataifa hayo mawili.
Kwa mujibu wa ikulu ya Ufaransa, hii ni ziara ya kwanza ya kitaifa kufanywa nchini Uingereza na kiongozi wa serikali ya Umoja wa Ulaya tangu kura ya maoni ya mwaka 2016 ilipoamua kujiondoa kutoka umoja huo. Mwisho wa habari za kimataifa. Mimi ni Pius Jayunga.
Habari za kimataifa.
Mtazamaji, bado unatazama Ulimwengu wa Habari kutoka hapa Sky TV, na sasa ni muda wa kwenda viwanjani kutazama habari za michezo na burudani, ambapo punde tutaungana na mwanamichezo wetu Johannes Michael.
Sky TV.
Jambo Entebbe, jambo Zanzibar. Air Tanzania inakuletea ruti mpya, yani Dar es Salaam moja kwa moja mpaka Entebbe, halafu Entebbe shwa mpaka Zanzibar, visiwa vya karafuu. Safari moja amazing, bei ni bomba kabisa. Dar to Entebbe ni kuanzia USD 159 tu. Entebbe to Zanzibar ni kuanzia USD 155 tu. Safiri kwa raha na uhakika kila Jumatatu, Ijumaa na Jumapili. Usikubali hadithi, pakua Air Tanzania app au tembelea www.airtanzania.co.tz na ukate tiketi yako leo. Kwa mawasiliano zaidi piga jumlisha 255 748 77 39 00. Air Tanzania, the wings of Kilimanjaro.
Season ya Heka Heka 2025 ndiyo hii jamani, hey, inakuwaje? Ule muda wa heka heka kibiashara ndio huu, msimu wa 77 na 88. Kwa kulijua hilo, Sky TV inakupa fursa ya kujitangaza kwa tukio lolote kwa gharama nafuu mno. Je, una biashara, taasisi, kiwanda au kitu chochote ambacho nataka kifike kwenye jamii? Basi ni kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 2025 hadi tarehe 31 mwezi wa 8 2025 ni season ya heka heka. Tucheki kupita 0794 96 33 36 na 0673 336199 au tutembelee katika Instagram, Facebook, YouTube, andika Sky International TV. Sky TV katika season ya heka heka, tunakuambia hivi, tuletee tukufikishie.
Sky TV.
Habari za michezo na burudani.
Habari gani mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari, karibu kwenye habari za michezo na burudani. Mimi ni Johannes Michael. Na moja kwa moja tunaanza na taarifa. Klabu ya Azam FC kwa siku ya hivi leo imezindua jezi ambazo watatumia msimu wa mwaka 2025, msimu wa mwaka 2029 katika mashindano mbalimbali ambayo watashiriki. Meneja wa masoko wa klabu ya Azam FC Tunga Ali amewashukuru mashabiki ambao waliweza kujitokeza kwa siku ya hivi leo wakati wa uzinduzi wa jezi hizo.
Kuwashukuru fans wa klabu ya Azam FC kwanza kwa kujitokeza. Watu wamejitokeza wengi kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunaendana na slogan yetu ya timu bora bidhaa bora. Ukiangalia hapa utaona mashabiki wa klabu ya Azam FC. Lengo ni kurudisha shukrani kwa mashabiki wetu. Kama mnavyojua, sisi ni klabu ambayo inaendeshwa kwa professionalism na tumejipanga kuhakikisha kwamba tunawafikia Watanzania wengi. Leo ni siku ambayo muhimu kwetu sisi kwa klabu ya Azam FC kuhakikisha kwamba tunazindua jezi ya klabu ya Azam FC. Slogan yetu ni timu bora bidhaa bora. Kwa hiyo this time around leo ambayo siku ya Jumapili tumejipanga kuhakikisha kwamba tunazindua jezi bora ya klabu ya Azam FC. Na kwa nini tuna mashabiki wengi hapa? Jezi hizi za msimu huu tumeamua kuzirudisha kwa mashabiki. Tumeamua kuirudisha timu kwa mashabiki. Lengo ni kuwafanya wapiganaji wetu waweze kupambana zaidi. Na kipindi hiki tumekuja na jezi bora kabisa, jezi ambazo ukifua kwa maji yoyote, jezi ambazo ukizitumia kwenye hali ya hewa yoyote zinakuwa bora. Lakini kama mnavyojua Azam Football.
Naanza na bismillahi, salamu alaikum. Watanzania kufurahi, Azam ni letu jukumu.
Na kunako taarifa nyingine kuhusiana na baba mzazi wa mshambuliaji wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Ali Samatta, Mzee Ali Samatta amefariki dunia alfajiri ya leo katika makazi yake yaliyopo Mbagala Kuu jijini Dar es Salaam. Enzi za uhai wa Mzee Samatta aliwahi kuichezea timu ya taifa ya Tanzania akiwa anavaa jezi nambari 10 ambayo anaitumia mtoto wake kwenye timu ya taifa ya Tanzania. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amin. Na moja kwa moja tunakwenda pia kimataifa ambapo baada ya timu ya Bayern Munich kupoteza mchezo wao wa robo fainali ya kombe la dunia ngazi ya klabu dhidi ya PSG, rasmi sasa mshambuliaji wa zamani wa Ujerumani na timu ya Bayern Munich Thomas Muller amestaafu kucheza soka ambapo amefanikiwa kucheza michezo 756 akiwa amefunga magoli 250 huku akiwa ametoa pasi za usaidizi 276 na akiwa ametoa mataji 33. Huyo ni Thomas Muller ambaye ameweza kustaafu soka rasmi. Na kunako taarifa nyingine kuhusiana na klabu ya Burnley imemtangaza kumsajili Mwingereza Kyle Walker kwa mkataba wa miaka miwili, ada ya usajili pound milioni 5 ambazo ni zaidi ya bilioni 18 kwa fedha za Kitanzania. Beki huyo wa kulia anajiunga na Burnley iliyopanda daraja ya EPL baada ya kuitumikia klabu ya Manchester City kwa kipindi cha miaka 8, ambapo msimu wa mwisho ndani ya klabu hiyo amefanikiwa kucheza michezo 15 ya EPL na baadaye akajiunga na klabu ya AC Milan kwa mkopo. Walker mwenye umri wa miaka 35 anajiunga na Man City, alijiunga na Man City ikiwa ni mwaka 2017 akitokea ndani ya kikosi cha Tottenham Hotspur. Na moja kwa moja tunaelekea katika burudani ambapo tunaungana na Virginia hapo.
Usiku wa jana huko Paris lilifanyika tamasha la Yardland. Hili ni tamasha la utamaduni wa mijini na mziki ambalo huwa linachanganya sauti za ulimwengu kama Afrobeat, hip hop, dancehall na uchongaji wa sanaa, lakini pia na chakula. Sasa miongoni mwa performance ambayo ilifanya na kuiteka siku ya jana ni performance ya msanii kutokea nchini Nigeria, Asake, ambapo yeye bwana aliwakosha mashabiki kwa kucheza kama Pau Pau. Huyu ni mwigizaji kutoka nchini Nigeria, kitu ambacho kilifanya mashabiki wengi wawe na furaha. Hebu tuone the way ambavyo alikuwa anacheza hiyo style. Of course huyo hapo ni Asake kama ulivyomuona. Mimi kwa siku hii ya leo mimi nimemaliza hivyo. Jina langu ni Virginia Pona, hii ni Sky TV.
Na mtazamaji, nafikia mwisho kwenye habari za michezo na burudani na kurudisha kwake Fredi Cheti kwa ajili ya kuweza kuhitimisha ulimwengu wa habari kwa siku ya hivi leo.
Habari za michezo na burudani.
Sky TV.
Jambo Entebbe, Jambo Zanzibar. Air Tanzania inakuletea ruti mpya, yani Dar es Salaam moja kwa moja mpaka Entebbe, halafu Entebbe shwa mpaka Zanzibar, visiwa vya karafuu. Safari moja amazing, bei ni bomba kabisa. Dar to Entebbe ni kuanzia USD 159 tu. Entebbe to Zanzibar ni kuanzia USD 155 tu. Safiri kwa rana uhakika kila Jumatatu, Ijumaa na Jumapili. Usikubali hadithi, pakua Air Tanzania app au tembelea www.airtanzania.co.tz na ukate tiketi yako leo. Kwa mawasiliano zaidi piga jumlisha 255 748 77 39 00. Air Tanzania, the wings of Kilimanjaro.
Sky TV.
Na mtazamaji, na kabla ya kuhitimisha ulimwengu wa habari kwa siku ya leo, tupate kutazama utabiri wa hali ya hewa kutoka kwa mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA.
Habari za wakati huu, na huu ni utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Kwa usiku wa leo ni matarajio yetu katika maeneo yote hapa nchini yanatarajiwa kuwa makavu. Hali ya ubaridi bado inaonekana kuendelea katika maeneo mengi hapa nchini, huku kiwango cha chini zaidi cha joto kikitarajiwa kufikia nyuzi joto 9 katika mkoa wa Njombe pamoja na mkoa wa Mbeya. Na kwa hapo kesho ni matarajio yetu upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa ziwa Victoria, ziwa Tanganyika, ziwa Rukwa pamoja na ziwa Nyasa. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Kwa ukanda wa pwani yote upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Hali ya bahari ikitarajiwa kuwa na mawimbi makubwa. Na mamlaka ya hali ya Tanzania inatoa angalizo la matarajio kwa mawimbi makubwa yanayofikia mita 2 katika ukanda wa pwani yote. Watumiaji wa bahari ni vyema kuchukua hatua stahiki. Na kwa hapo kesho ni matarajio yetu katika mkoa wa Kagera, Mara panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Arusha, Kilimanjaro, Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Huku maeneo mengine hapa nchini yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Na ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa kwa siku nne zijazo kwa baadhi ya miji hapa nchini. Dar es Salaam tunatarajia hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi vya jua. Dodoma tunatarajia hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi vya jua. Mwanza tunatarajia hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi vya jua. Kilimanjaro tunatarajia hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi vya jua. Mbeya tunatarajia hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi vya jua. Morogoro tunatarajia hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi vya jua. Arusha tunatarajia hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi vya jua. Na mpaka kufikia hapo, kutoka Mamlaka ya Hali ya Tanzania hatuna la ziada. Nikuombe tena kesho mida ya nyakati kama hii, na ulikuwa na mimi Mariam Fares.
Na mtazamaji, na huo ndio mwisho wa ulimwengu wa habari kutoka hapa Sky TV. Kwa habari zetu zaidi tembelea katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube channel yetu kwa jina la Sky International TV. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa ulimwengu wa habari kwa siku ya leo, naitwa Fredi Cheti. Uwe na weekend njema.
ITV.